On to the next one. Kupitia ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu, nataka nikuibie siri moja tu kuhusu hawa experts. Anyway, kuna muda naonaga mnawaita experts alafu nashangaa vipi hawa watu hawataki kuamka bana. Sikiliza kwanza. Neno experts ilijengwa kama narrative, alafu ukasukumiwa wewe kama mwananchi wa kawaida ukatengenezewa picha kwamba kuna wataalam fulani ambao walikuwa wanatoka ODM kuungana na Kenya Kwanza na serikali hiyo ya William Samoei Ruto ili inyooshe na itengeneze mambo, vitu viende vizuri. Lakini kitu ambacho hawakukwambia ni kwamba serikali haikuwa yao. Namaanisha nini? Serikali ilikuwa ni ya Ruto, na serikali hiyo ya Ruto kuna namna ambavyo yeye alitaka vitu viende. Hasa hawa ambao uliambiwa ni experts, kazi yao ilikuwa rahisi: njooni hapa mnisaidie kusukuma vitu ambavyo mimi tayari nishajua namna ambavyo vinatakiwa kusukumwa. So hawa ni sukuma mkokoteni, mimi nishapanga vitu, nishapanga nini, mzigo. Sasa nyie mnisaidie tu kusukuma. Umenipata eh? Na ndio maana sometimes unaonaga hakunaga utofauti wa hawa ambao waliletwa na wale ambao walifukuzwa. Yaani in short, kitu ambacho najaribu kukuambia ni kwamba hizi nafasi ambazo unaziona kwenye serikali hii hapa ya William Ruto hakunaga cha expert. Umenielewa? Anyway, hii hata sio kitu ambacho nataka kuzungumza. So hawa mawaziri sasa, si ndo nazungumzia Mbadi, Joho, Oparanya, nani nimemsahau, Wandayi, wote ambao unawaona hapa mtazamaji wangu, wana kibarua kimoja kigumu sana, though wana push vitu viwili. Cha kwanza ni two term, hiyo ni normal kwa team William Samoei Ruto. Lakini sasa shida inatokea wapi? Hawa ni wa ODM and ODM bado mpaka dakika hizi hapa tunaongea hawajaamua kumsupport William Ruto 2027. Nisikilize kwa makini, ODM isipo support Ruto 2027, hawa ambao mnawaita experts, kwa bahati mbaya, niseme kwa bahati mbaya, Ruto afanikiwe 2027, hawa wanaenda nyumbani. I'm telling you the truth, wanaenda nyumbani ODM isipo support, kwa sababu siasa hakunaga cha expert ndugu yangu. Siasa ni unaleta nini? Sio kama unanielewa, I hope umeanza kunielewa. Hasa hapo umeleta nini? Hawana uwezo wa kuleta kitu wao kwa nafasi zao hizo. Unaona mtu kama Mbadi hawezi akaleta kura za Nyanza, hata Wandayi hawezi kuleta. Umenielewa? Sijui hapa anaeleta hapa ni ODM kama chama, kwa sababu kina wafuasi kama wote, yani ina wafuasi combined, yani wote hao wabunge hao sijui kina nani, magavana sijui kina nani, wote ODM yani ina mkusanyiko na italeta kura kwa William Ruto kama ikimsupport 2027. Lakini ikishindikana hivyo, ODM imeamua kusimama kivingine, kitofauti kabisa, hao watu wanaenda nyumbani. In fact ukikutana nao ma experts hao waambie, oya, ODM ni kama haisupport Ruto 2027. Ni kama ni sawa na kuambia nyinyi hata mmefukuzwa kazi, you are fired. Yani ODM kuto support William Ruto ni hawa experts kwenda nyumbani, ni another way ya kuwaambia kwamba nyinyi you are fired, mnaenda home, mnaenda home. Na ndio hivyo, siasa is very simple. Unaniletea nini? Yani unaniletea nini? Umenielewa mtazamaji wangu? Anyway, utanielewa zaidi tu, usikuwe na wasiwasi kwa sababu nitakunyoshea maelezo. But before that, kuna taarifa hapa ambayo naomba iwafikie Team Double Updates na mtu yeyote tu ambaye anaweza akatamani kujiunga na sisi. Of course kuna mtu anajiuliza, Double J, what are you talking about? Hapa Double Updates waga na familia nzuri sana ambayo inaitwa Team Double Updates, na team hii hapa each and every month waga tunashirikiana, tunakuja pamoja, tunashikana mikono, tunachanga, tunaingia mtaani, alafu tunawasaidia watoto yatima na watoto walemavu. So mwezi huu hapa nilipigiwa simu huko Kawangware, nikafika chap, nikaona hali ilivyo, na msimamizi kupitia video ambayo nataka kuchezea sasa hivi akawa anaelezea sehemu ambapo wamekwama, na msimu huu hapa wa Christmas wana kitu ambacho wanaomba kutoka kwetu Team Double Updates. Kwa hiyo nakuomba chukua dakika zako chache uione video hii hapa, alafu ndo tuendelee.
Okay, sawa. So nimetembelea Lilian na kama kawaida yake anaendelea kufanya kazi nzuri. Niko na watoto wetu hapa and this is not the first time nakuja hapa, nimekuwa nikikuja And this time round ni msimu wa Christmas and watoto wetu hawa hatuwezi tukawasahau. So mi aliponipigia nikasema wacha nikuje nisikie ana nini ya kutuambia kama Team Double Updates, ndio? So I think Lilian, tuambie mmekuaje, but again ni wapi at least hii msimu wa Christmas December tunaweza shikilia kama Team Double Updates, then mimi naamini kila kitu kitakaa sawa, si ndio?
Yes.
So welcome, ongelesha hawa watu.
Thank you. Now, thank you so much, Brian, and thank you to the entire team of Team Double Updates.
Yes. Yep.
We are here with Brian. Brian amekuwa the uncle of these children, and now amekuwa my brother. Now, a brother of someone is the uncle to the children.
Yes.
So that's exactly what goes on here. And thank you so much as you have been on our side throughout the year. Since we started together, you have been on our side.
Asante.
I got a shoulder to lean on. And this time round, I called him specifically to come today.
Yes.
And I salute you, Brian, because you heard my cry.
Asante. Asante.
And I'm here with these babies. They are smiling, ever smiling. And especially when they see Brian, they know their uncle is here. Now, this time round, we are approaching the festivity season.
Yes.
And during this period, even back in our homes, we always prepare ourselves what we are going to do to our families.
Yes.
Now, this is a family of joyful hearts, and these children don't know any other person.
Yeah.
They know us. This is their home.
Yes.
So what are we going to do to them?
Yes.
What are we going to make them smile? Because you need to give them to make them smile like any other child in the society.
Yes. Yes.
No child is left behind.
Yeah.
Every child needs to smile, needs to be happy, and feel that she is being embraced and appreciated being a child. And especially to these ages, you see the way they are smiling, they are looking at us, they just feel good.
Yeah. Yeah.
And we also feel good. So this time round, I want to request you people, the whole double team, please, I'm here for you. I'm here for these children, and you are here for us. So we need to make them feel that they are appreciated to be babies and to be the angels as they are.
Yes.
We always say that no one chooses to be born, where to be born. Even me and you, we just got, we are born in a certain family.
Yes.
So these children, they are where they are because God wants to glorify himself. Not because of me, not because of you, not because the mother did not do this.
Yes.
This is because God wanted to glorify himself through them.
Yes.
That's why they are so, you see, they are handsome, they are so beautiful. But in one way or the other, they are just the way they are.
Yep.
And we feel good because us who are able to walk, who are able to speak, who are able to do so many things, we are there chosen to serve them.
Yes.
So now, my Brian, this team, we just want to request them.
Yes. Okay.
We need the food for Christmas. We need the food to keep them here for a longer period. Because when we send them back home, because now we are going, because it is Christmas, we are going to make a big harm to them.
Yes.
When you look at them, they are all stable, looking good, because they are being taken care of in terms of nutrition and in terms of therapy.
Yes. Yes.
So when we send them home for us to relax and for them to be with their community people, we are going to make more harm. Number one, they will lack the nutrition that they need. And by the end of it, they will come back here in January, having regressed and having been attacked by the deficiency diseases, because they are always at a risk.
Yes.
Reason they always eat special meals. Their special diet meal, if it's not well taken care of, you see that the whole work we have done for the whole year, it has been finished because of 1 month.
Yes.
So this time we are pleading to you people, please, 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 bring us food for these children so that we can keep them here without straining, and for them to feel that it is still the Christmas time, it is still the festivity time.
Yeah. Yep.
They enjoy just the way they can enjoy back at home. So for us, I know with Brian on the ground and us here at the center, I know you will hear our cry, you will continue supporting us.
Yes. Yeah.
I keep saying this since Brian visited here the first time, we have seen a big change.
Yes.
I never had someone to cry on, but this time on, when things are not okay, I always call Brian, he comes to rescue. So it is my prayer that we will make this child feel more comfortable at the institution. Thank you so much.
Okay.
And I wish you well. I wish you all good luck in your working places so that you can continue serving the humanity, as serving the humanity is serving God.
Okay, sawa. Asante sana Lilian, and a very big shout out to kila mtu ambaye waga tunasafiri naye kwenye safari hii.
Sio rahisi, watu wanajitolea, watu wanajinyima, and I'm very sure hawa watoto wetu tukikuwa nao karibu ndo at least wanaweza pia wakaimprove na wakaishi maisha mazuri tu kama sisi huko nje, though hawawezi wakakuwa kama sisi, lakini hatuwezi tukawaachilia, si ndio, Lily?
Yeah, sure. Very true, very true, very true.
Yeah, so tutafanya hivyo. I think tutarudi hapa after 7 days, namna ambavyo waga tunafanya, and mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri na hata wao watakuwa na Christmas nzuri. Yeah, asanteni.
Very true, very true. Thank you so much, guys. We love you.
Bye bye.
Asanteni na nishukuru kila mtu ambaye tayari ameshachangia, amejinyima kabisa, akaona kuna kila sababu ya kusimama na watoto hawa. Asanteni sana. Lakini kwa wale ambao wameguswa kwa namna moja au nyingine, kuna njia mbili. Njia ya kwanza ambayo pia huwa napenda sana ni popote pale ulipo, wale ambao wako within Nairobi au labda mko mbali but mnaweza mkatumana vitu, there is no problem. Kuna supermarket, kuna wholesale, kuna soko tu, unaweza ukaenda ukanunua kama ni socks, ukanunua kama ni kiatu, ukanunua kama ni nguo za watoto hao, lakini pia sabuni, sukari, maharagwe, mchele, mafuta ya kupika, unga ngano hii, unga ya uji, hivyo vitu vidogo vidogo tu ambavyo vinaweza vikapatikana. Nunua, niambie Double J, bwana mimi nishanunua sabuni hapa, unaipata vipi? Tunawasiliana na kuja nachukua, tunaweka pamoja. Hii wiki mwishoni bwana, naomba kabisa tuwatembelee watoto hawa tukiwa at least tuna vitu ambavyo vitawaacha wakiwa wanatabasamu, and mimi naamini chochote kinawezekana. And a very big shout out kwa mara nyingine tena kwa kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii hapa. Sidhani kama tunafanya dhambi kwenye kuwasaidia, sidhani kama tunafanya makosa sometimes pia ku break ili tuweke vitu kama hivi hapa ili tusaidiane au tusaidie mtaa. Ni kitu kizuri sana, mimi naamini tutafanikiwa. Now wacha tuendelee. Nimekwambia Joho, Mbadi, Oparanya na Wandayi, hizo nafasi bwana Ruto akishinda bila support ya ODM, ai, mimi hata sijui atafanyaje, sijui, itakuwa ngumu kidogo, itakuwa ngumu kwa sababu unapewa. Do you know, let me tell you some reasons hapa ambazo we mwenyewe utajionea tu useme kweli ina make sense hii hapa. Unajua kuna kitu ambacho tunaita these cabinet positions are political appointments. What ile expert nilikwambia weka kando. The truth is cabinet secretaries serve at the president's pleasure. Yani, if a party stops supporting the president, he can choose to replace CSS linked to that party. Sababu sasa anawasupport. Wewe unadhani ni kwa nini aliwapea? Mbona angewapea mwanzoni? Hawakuwa wanamsupport. So chama kikaamua kumsupport, wakaona sababu chama kinanisupport na kina uzito fulani na kuna namna inaweza ikaniongezea kitu, acha nichukue hawa. Sio mambo ya expert, huyu anaweza kafanya, hakuna. Angewachukua mwanzoni huko. But angefanya hivyo kwa sababu chama hakikuwa kina support. Number 2, president waga president, sio president tu, sio Ruto, mimi sizungumzia hata Ruto peke yake, mpaka wote tu ambao watakuja. Presidents want loyal teams. Mimi I'm telling you, in fact after elections marais waga wana prefer wale cabinet secretaries ambao wako fully loyal. Hakuna mambo cha nusu nusu huko huku huko huku, fully loyal to their political direction. Kama ni huko inakuwa ni huko, hakuna mambo ya kuchanganya changanya. Sasa ODM iki withdraw, president anaweza in fact president anaona ni kama hata hawa hawana nguvu hawa sasa. Kama chama chenyewe wameshindwa kuconvince, so wameshindwa kuconvince hawa watu wani support, sasa itakuwaje? Number 3, kuna kuaga na political coalitions. Kuna shape, kuna political coalitions shape kwa serikali, kwa government. Sasa unaona kama Kenya, roles za cabinet mara nyingi waga zinakuja kwa hizi coalitions agreements. Sasa kama alliance ime break, kama iki break hivi, mi nakwambia hizo appointments waga wanazivunja. I'm telling you the truth. Hiyo subiri tu, hiyo mtaona. Then kuna kuwa na hiyo pressure, kuna ka pressure fulani kutoka kwa chama cha huyo nani Ruto. Sasa Kwa mfano sasa hivi UDA, nakwambia ODM kama haisimami na UDA watapigwa pressure fulani, hata wao wenyewe watashangaa, sasa hapa tunafanyaje hapa? Nguvu yao ina depend na ni direction gani ODM itachukua. ODM ikiamua kuenda huku kusupport labda hata Matiang'i ama nani, wameisha, wameisha kabisa. Wanaleta nini? Hakuna, ni watu tu wako pale. Umenielewa? So kutakuwa na hiyo pressure. Si umesikia hata nani Cherargei alikuwa anasema kwa video fulani. Yeah, Cherargei si alikuwa anasema eti unajua nini nini mambo ya president sijui na naibu msahau Kindiki nini, but hiyo tunasubiri kuona ni kitu kipi kitatokea. But kuna hiyo public image and messaging. Mara nyingi waha ministers, rais waga anataka wale ministers ambao wana support policies zake publicly. Ndio maana wakisimama watakwambia SHA inafanya, sijui nini nini nafanya. President anataka hivyo. Sasa niambie ODM ikienda huko, sawa, ma CS watachanganya mambo sasa, itakuwaje hapo? Niambieni hapo itakuwaje? Then kuna strategy ya mwaka 2027. Kwenda kwa uchaguzi, of course rais anataka a united team ambayo itakuwa behind him. So ikionekana ma CS kidogo, ma experts kidogo mambo yao sorry haieleweki, then ina weaken hiyo campaign unity, hawawezi kuja pamoja kwa sababu sasa hawa si wanafaa kuleta hata Luo Nyanza, Mombasa. Sasa you can imagine ODM iko Mombasa ina support Matiang'i then Joho iko the same same Mombasa bado anataka watu wa support William. At least, yani utaona haitakuwa rahisi yani kwa upande wao. Then kuna kuwaga na hiyo risk of sabotage perception. Even if the CSs are competent, hata kama wako wazuri, rais anakuwa tu anaogopa kwamba hawa si watakuja kunivuruga hapa siku moja hapa. Kwa sababu kuna namna kuna divided loyalty at some point. Kwa sababu hawa wako huku, wako huku. Unless sasa wahame tu waseme bwana sisi ni wa UDA. Ana wakihama hivyo sasa tena wanakosa support za huko. Wewe jiulize, mbona wasijiunge tu mara moja? Like si wajiunge tu mara moja na UDA then wa support Ruto bila wasiwasi. Hapana, yani hiyo ODM ni package. Inakuja na kitu, na ndio maana hata wao wenyewe walipata nafasi. Waga sio rahisi wengine wanavyofikiria. Alafu kuna hiyo rewarding new allies. Of course if ODM leaves, kuna parties ambazo zitakuwa zita stay tu loyal, then at the end of the day watademand hizo nafasi. So lazima watakuwa replaced tu, wapende wasipende. Na ndio maana nimekuambia, yani kumwambia mtu kama Wandayi kwamba ODM haita support Ruto ni sawa tu kumwambia hey, you are fired, wewe umeenda nyumbani wewe, hakuna kitu kingine. But government coherence, hapo ndo unakutaga serikali inahitaji sauti moja. Yani ya kisiasa. Opposition affiliated CSs wanaweza wakaleta confusion hapo kwa policy direction, umenipata eh? Lakini kitu kingine cha 10 ni post election realignment hapo sasa. Unaonaga before election sasa president waga anajaribu kuorganize, reorganize tena. Waga anajaribu tena kuipanga ili naye awe ana strengthen political support. And kama ODM wako nje, ai wewe, hawa ma CS ni nyumbani tu, hakuna kitu kingine hapo. Yaani hapo ni reshuffle mara moja. Umenielewa mtazamaji wangu? So yani it's not that easy. So ukiwaona wanaimba hizo tumawanta matuta mzao hizo, ujue sawa tu, haina shida. But hapo kwingine ndo kuna issue kubwa sana mtazamaji wangu. Hapo hapo kwa kuconvince ODM kama chama, kama package kuja support Ruto ni noma. Na hata Oburu anashangaa hapa, nita balance ni uwe chama ama ni support experts. Sasa yeye mwenyewe ndo ana mpira, akiamua kujifunga poa tu. Yani yeye kama Oburu yeye mwenyewe amue anataka kufanya nini. Kama yeye anataka kufukuza, is either wale wengine wakose kazi ama avunje chama. Umenipata sijui? Kwa sababu wale najua watampromise mahela nyingi, lakini Oburu bwana na umri wake, mimi nahisi hata asijaribu kufikiria vitu kama hivyo. Alinde tu chama. Yaani hata kama siku anakuja kutoka, asitoke kama chama kimeharibika. Chama ni muhimu kuliko hawa watu wengine, I'm telling you the truth. Hawa watu wanapigania tu nini? Yaani nyinyi, oh, imagine leo hii ODM imekufa. Hii.
Nyinyi hata sijui tunaweza tukaishi vipi. Yaani tunaweza tukahangaika sana. Mimi yani ndio kitu kimoja ambacho naelewa kuhusu ODM. Yaani ODM leo hii eti hakuna. Ah, tumeisha. Hiyo mimi I'm telling you, tumeisha tu completely. Anyway, maoni yako ni gani? Uniachie hapa chini kwenye sehemu ya comments kuhusu hawa experts wako ama wenu, sorry. Unadhani wanaweza wakatoboa bado hizo nafasi hata kama ODM haita support, ambao bado inaonekana noma? But sawa tu, kila mtu ana maoni yake. Nipe maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini muhimu zaidi make sure una subscribe wewe mgeni ambaye tumekutana labda kwa mara ya kwanza, lakini kwa wale ambao waga wana share, a very big shout out popote pale mlipo. Hivyo ndo pia mnani support. Unaposhare inafikia watu wengine, inakuwa ni vizuri sana, kwa sababu hapo ukiangalia vizuri kuna familia umeongeza, then kila kitu kinakaa vizuri sana. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.